Na ndio maana pia na watu wanaishi na mashayatini katika nyumba zao, lakini Allah subhanahu wa ta'ala huwakinga waja wake. Ukilala utalala naye, ukila utakula naye, ila utakapokuwa uleta adhkari. Bali hata ukivua nguo hakuona, ila ukisema bismillah hakuona. Kwa hiyo hata unapokuwa unavua nguo usema bismillah. Lakini kuna watu wameghafilika na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye kila kitu ajiachia tu, anashirikiana na shayatini hata katika jimaa. Ukimwacha shetani utashirikiana naye, bali hata katika kula, ukipiga tonge na apiga vingine. Kwa hiyo dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo inawazuia. Na hadithi hii ni ushahidi wa kwamba shayatini wako wa kike na wa kiume. Kuna baadhi ya watu kwa kutumia akili zao hupinga hilo, wakasema mashayatini hakuna wa kike na wa kiume, kila shaytani ana tupu mbili, ya kike na ya kiume. Kwa hiyo huzaa kwa kujiingilia mwenyewe. Wa hadha khata ghalat, iko kauli hiyo.